Unadhani mkutano huu na unatoa taswira gani kwa demokrasia hapa nchini?
Ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri kwamba karibu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatukera tumevieleza, tumevizungumza, na kama alivyokuja kuongea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ametoa baraka zote kwamba si tujadili na mwisho tumpelekee mapendekezo yetu, na yeye bila shaka yuko tayari yale yanayofuata yapitisha, na yale ambayo tunataka kufanya amendment atapitisha, alafu tutapeleka kwenye bunge ili katiba ifuatwe. Kwa hiyo ni mkutano mzuri, mkutano mzuri, lakini yote inategemea mwisho watafanyaje. Lakini mkutano huu nilikuwa ni nia njema, nia ilikuwa njema kabisa.
Na pengine ni muda mrefu sasa toka mikao mara ya mwisho. Nafikiri miaka 5 iliyopita hamkupata nafasi ya kukaa kabisa kwa vyama vingi vya siasa. Unadhani aina hii ya uongozi wa Mama Samia ni ipi?
Na hiyo uongozi ni uongozi ambao ni liberal kabisa. Ni uongozi ambao unatujumlisha sote kwamba sisi sote tunajenga nyumba moja. Nchi hii ni mali yetu sisi. Unaona mle ndani mlikuwa hamna mgeni mle. Tulikuwa Tanzania watupu. Na tumejadili mambo yetu mpaka tumemaliza, hakuna matatizo. Na Watanzania ni watu wavumilivu sana. Ni watu wavumilivu na tunasahau yaliyopita, lakini tujenge upya, tujenge mpya alafu tuende mbele. Ndio nia iliyoko pale ya Mheshimiwa Rais.
Baadhi yenu wamesusia kikao kwamba hawezi kuhudhuria kikao hiki kwa vingi kwa sababu ambazo
Unajua wale wana matatizo ya, wale wanazo sababu zao pengine za kweli au watu watawafikiria vingine, lakini nafikiri ni wakati tu wao baadaye wanaweza wakaja tukaungana nao, lakini sasa hivi nafikiri wanao haki. Najua wale kama wale wengine walioko nje waliumizwa sana, mtu ameumizwa na nini. Sasa usitegemee kama mtu ameumizwa na wewe ambaye hujaguswa na chochote, mwana mawazo mamoja, sio rahisi, sio rahisi. Ni swala la ubinadamu, ni binadamu, yani binadamu. Hebu fikiria wewe kama ungekuwa umeumizwa kiasi kile, serikali yako haijakwambia kwamba huyu ndo amehusika, huyu hahusiki. Sasa wewe unafanya nini? Na alafu wanakukatisha tamaa, wanakukatisha tamaa, wanakunyang'anya na ubunge. Sasa ni vitu vya kero kero sana, vinaudhi sana. Na wako watu wengine mle wanasema maneno mengi, sema hawa hawafai hivi. Mimi nafikiri kuanza kuwahukumu watu hivyo inakuwa ni kama tunawakosea. Tunawakosea. Ni sawa tu kwamba tunawapa pole kwamba hawa watu wana matatizo. Wana matatizo yao na pengine atakwisha utamaliza, sisi wao wataingia tu, kwa sababu wao ni watoto wa nchi hii na sisi ni watoto wa nchi hii. Hakuna aliyezidi, kama alivyosema Rais, hakuna mtoto anayezidi, watoto wote ni sawa tu. Kwa hiyo mwingine ana hasira, mwingine ana chuki, lakini wote ni watoto wa nchi hii. Huyu amegoma, ndio amegoma kwa sababu ameumizwa. Sasa wewe unataka mtu ameumizwa na wewe uko sawa? Huyu analia, huyu analia mwenzio. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio swala lililopo hapa. Tuangalie, tusianze kuwahukumu watu tu. Kwa sababu hiyo huyu mtu mbaya sio mtu mbaya. Yule mtu anajitetea mwenyewe. Mimi kama hivyo kiongozi wao yuko ndani. Ni watu wana sababu zao. Kwani tuwahukumu hivyo? Hebu wewe jichukue kama mzazi. Mimi najichukua kama mzazi. Sasa watoto basi bwana, wewe kaa huko. Anakaa huko kwanza anapumzika. Lakini sio kuchukua huyu anafanya vibaya hivi. Kwani vipi? Amekataa yeye, amekataa, amemkataa rais. Amkataa rais, yeye amekataa, mimi bwana siwezi kuja kwa sababu nimeshaumizwa mimi na hivi, ana malalamiko yake. Kwa hiyo nafikiri kwanza after all ni vyama kama viwili au vitatu tu. Katika vyama 19. 19 kama watatu wamegoma ni nini? Si sawa tu. Na wameumizwa, wana majeraha yao na nini, wanalia. Sasa utasema ndio wako sawa na huyu? Si sawa. Si sawa.
Dakika moja kwa wanachama sasa na Watanzania kwa jumla. Nini Asa ama nini neno lako kwao? Neno lako na sasa zako ni zipi kwa wanachama kwa wigo huu mpana wa demokrasia hapa nchini?
Mimi nafikiri demokrasi hasa itakuja pale tutakapofanya kwa vitendo. Tuachane na hii habari ya kudhania hivi tumesema hivi tumesema hivi. Tunaweza kuwa tumesema hivi lakini in practice vikawa havikufanyika. Sasa sisi tunataka kuona kwenye process tunayokwenda nayo ni vipi hawa tuliowaambia hivi na hivi wamefuata. Tumesema oh, mbona huyu mimi nimelalamika, napelekea huyu nani malalamiko, huyu anapeleka hapa, ndo tunakata rufaa. Sasa wewe na huyu ni nani na nani ninyi? Si kitu kile kile tu. Kwa hiyo kuna matatizo. Kuna matatizo ya namna hiyo. Unatoa hapa kesi kwa nyani, unapeleka kwa ngedere, ni wale wale. Tunataka hivi kuwa na separation of powers, kuwa na sehemu mbili zimetengwa. Watu wanalalamika wapeleke mahali pengine, ili haki iweze kutendeka. Tusirudie rudie makosa haya. Haya makosa yamekuwa yakirudiwa kila wakati. Hatuwezi kukataa kwamba hawa watu wenyewe walikuwa wana matatizo yao, kwa sababu huyu anataka mtu atakayepelekewa rufaa awe ndugu yake. Sasa atakuwaje ndugu yako? Unaona? Sasa sisi tukilalamika sema kwa nini ndio haiwezi kuwa hivyo. Hii nchi sio mali yako. Rais pale, rais ametueleza, alikuwa anaeleza kwa upana kabisa kwamba hii nchi sio mali yangu mimi, wala sio ya mtu fulani au ya chama fulani. Hii ni nchi yetu sote. Mbona sasa kwani wasikae wenyewe wakaamua? Ni mali yetu sote, tukaeni tuzungumze. Sisi tumejaliwa na Mungu. Sawa bana, kama ndio hivyo, haya basi tunawaachia hivyo hivyo. Oh, nyinyi mkutano mna kufanya, sawa. Sasa kama tunaanza kuonyeshana misuli, sawa, sisi bana, haya tunangoja. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri, alafu tuone huko tunakoelekea tutapata nini huko baadaye. Alafu ndio wananchi watajua kama hivi kweli hao viongozi wao wanataka kuleta ukweli au namna gani. Ninyi hamjui. Tumepata hasara kubwa sana. Wewe ulikuwa haupo. Wewe ulikuwa kwa mwaka 61. Wewe sasa unaona mimi naongea hapa na watoto. Watoto kabisa. Viwanda vilikuweko nchi hii. Hivi vimejaa tena. Mwalimu Nyerere akaongeza vingine, vyote vimekwenda wapi? Vyote wamemeza. Nani? Sio wao.